Okay bana, leo tunaanzia kwa bibi Tima pamoja na bwana Karamu. Hawa wawili walikuwa wanapiga story kwa maeneo ya baharini, huku moja mbili tatu, huku wanaendelea kushishiana mvinyo taratibu, wakiwa wanaendelea kujuana, kubadilishana mawazo, huku bibi akimshukuru na huyu bwana mkubwa akimshukuru. Sasa kama kawaida bana, pombe na nyege zinaambatana kwa pamoja. Bibi yule bana akaanza sasa kufakamia mvinyo. Ule mvinyo bwana ulikuwa na kilevi bana. Bibi yule akajikuta sasa anaangukia mikononi kwa bwana mkubwa Karamu. Karamu akamwangalia kwa macho ya wizi na bibi akamwangalia kwa macho ya wizi. Mwisho wa siku wakalambana madenda bana. Sasa asubuhi yake bwana mkubwa Will alienda kumsalimia Zena kumwambia, rafiki yangu leo nakuona na furaha sana, niambie kulikoni, kuna nini jipya? Mwisho wa siku Zena anamwambia, sikiza, nataka kumuoa Sara, lazima nitamuoa Sara. Sara ni mwanamke mrembo sana na amekuwa mtu ambaye naona tutaweza kuendana kwa pamoja. Basi kama ni hivyo hamna shida, mimi kama utataka msaada wangu kila kitu nitakufanyia sawa. Ila mwisho wa siku bwana mkubwa Zena akamwambia, tafadhali nakuomba iwe si. Ila naye yule akamwambia, nafumba mdomo wangu. Sasa upande wa pili bibi yule bana Tima alikuwa ni mtu ambaye anawaza sana, huku akitamani kumtumia message, huku anafuta. Alikuwa anatamani kweli kweli bwana Karamu amtumie message, ila alipofika pale shoga yake akamwambia, vipi kuliko rafiki yangu, mbona uko mbali sana? Yaani jana mwenzako nilikuwepo na Karamu, tulikuwa tunapiga story. Bibi ambaye unasemaje? Hamjafanya chochote? Hajafanya bwana chochote, tulikuwa tunabashana tu story moja mbili tatu na bashana mawazo kwa kweli. Basi kama nilivyo shoga yangu ongea, ila mwisho wa siku bibi Tima naye akamwambia, haya, jana nimekutumia sana message, kuliko nayo ulikuwepo wapi? Ila kwambia mimi nilikuwepo tu nyumbani na mwanangu. Hasa upande wa pili naye bwana Karamu alikuwa ni anawaza kinoma noma, ila bwana mkubwa zaidi ilibidi amvutie simu na kumjulia hali kwamba vipi huko Dubai nasemaje. Ila mwisho wa siku naye Karamu anambia mimi niko poa, naye kazini anambia hamna chochote. Ndio sasa hivi naanza kufuatilia ile swala la Haifa. Sasa mwisho wa siku asubuhi yake bana, Haifa alikuwa anataka kwenda kwa Karamu, ila akasimamishwa na yule dada akamwambia Karamu namtafuta hayupo, kama una shida yote mtumie email. Yule mwisho wa siku bibi yule akafukuzwa, akamwambia endelee na kazi zake. Huko nako bwana mkubwa Salimu anampigia dada yake Nuru, ila dada mtu Nuru hapokei simu. Nuru huko bana ni anaendelea kulia, anajilaumu sana sana sana, huku akiendelea kuangalia yule bibi Nadia. Ila Nadia mwisho wa siku aliondoka baada ya mzee mkubwa Ibrahim kutokea pale chumbani. Sasa bibi yule anaanza sasa kumlaumu au kujilaumu mwenyewe mbele ya bwana mkubwa Ibrahim. Ila Ibrahim anamwambia, sikiliza mwanangu, wewe sasa ni sehemu ya familia yetu, tafadhali na kuomba usijilaumu sana sana sana. Kuhusu huyo bwana mkubwa Ferizi, lazima atarudi tu, hapa ni nyumbani kwake na wewe ni familia yake. Umenielewa mwanangu? Ni kwanza nimeshamfungia akaunti zake kila kitu, na hakika lazima atarudi hapa. Usijali binti yangu, wewe sasa ni sehemu ya familia yetu. Ile bwana mkubwa ambaye siwezi, nahitaji kuwa na baba, nahitaji kuwa na baba wa familia yangu, tafadhali nakuomba. Ila mwisho wa siku bwana mkubwa akamwambia, tafadhali nakuomba usimame, nakuomba ujikaze, nionyeshe basi tabasamu. Mwisho wa siku bwana mkubwa yule akaondoka akimwacha yule bibi akiendelea kulia.